Kilikuwa kinaleta shida kwenye mustakabali wa maisha yako kiroho na kimwili. Leo nina furaha kubwa kutangaza kwamba Mungu yuko tayari kukupigania. Mungu yuko tayari kukupigania. Aliweza kuwapigania Shadraka, Meshaki na Abednego ambao walikuwa hawana mtetezi, ambao walikuwa hawana mtu mkubwa kwenye serikali, ambao walikuwa hawana wakili wa kuwatetea, lakini Mungu aliwatetea. Dunia ilinyamaza kimya. Leo Bwana ameyakumbuka mateso yako. Mimi sijui unapita kwenye nini, mimi sijui unachopitia, lakini ninachojua ni kitu kimoja tu kutoka kwa Bwana, amekukumbuka. Wako watu wengine wanalia sio kwa sababu hawafanyi kazi, wanafanya kazi lakini hawaoni fedha. Wako watu wanalia sio kwa sababu hawaombi, wanaomba Mungu awaponye lakini hawaponyeki. Wako watu wanalia kwenye ndoa sio kwa sababu ya yoyote, ni kwa sababu shetani mtesi wao ameinuka dhidi yao. Acha Bwana wa mbingu na nchi asimame leo akutetee. Wako watu wanateseka na roho fulani ya mateso na mahangaiko, sio kwa sababu hawahudhurii kanisani, sio kwa sababu hawafungi, sio kwa sababu hawatoi sadaka, ila iko nguvu imewashikilia. Acha Bwana leo akusaidie. Mungu ameyakumbuka mateso yako. Sijui umeombaje kuna kipindi hiki, lakini nilivyosikia sauti leo akasema mimi nimewakumbuka. Inaonekana mmemlilia Bwana vya kutosha, naye amesikia kutoka juu. Bible inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Bwana humwokoa nayo yote. Leo Bwana amekuja ili akuokoe, ili akusaidie. Leo ni siku ya kumimina moyo wako kwa Bwana. Leo ni siku ya kumwambia Bwana. Leo ni siku ya kujiachia kwa Bwana, maana ameona na amesikia na amekuja. Ameona na amesikia na amekuja. Mateso. Unaweza kuwa utesi wewe, ila mtoto wako anateseka. Unaweza kuwa utesi wewe, ila uchumi wako upo mahali pabaya. Unaweza kuwa hujielewi, lakini moyo wako unapigwa na dhoruba zisizoweza kutamkika. Leo Yesu amekuja akusaidie. Sema mimi sitakufa, wala hakuna chenye nguvu ya kuniua. Sema mimi sitakuwa masikini, mimi nakiri utajiri. Kila nguvu inayonivuta kwenye umaskini ni batili na nikataa, maana Yesu aliniandalia mema. Haleluya. Sio kwamba kuna watu wako wana juhudi, wanapambana usiku kucha, lakini hawana hela. Sio kwamba wababa wapige shughuli. Kuna baba wengine wanapiga shughuli usiku kucha na hawana hela. Akijiuliza nimekosea wapi au ni tatizo. Sikiliza, katikati ya kusanyiko Mungu akimtuma mtu, msaada unakuja. Msaada unakuja. Uwezesho unakuja. Nakumbuka nilikuwa nimeanza ujumbe wa unyenyekevu, lakini leo imeshindikana kuendelea nao. Imeshindikana. Kuna watu wanalia ili Mungu awape haki zao dhidi ya watoto wao, wapate wenza ambao itakuwa ni ndoto ya maisha yao. Kuna watu wanalia ili watoto wao wamjue Mungu.
ili Mungu awe sehemu ya maisha yao. Mungu leo akasikie maombi yako. Kuna watu wanalia, Mungu, hata lini utaacha ugonjwa huu ndani ya mwili wangu? Leo Bwana akasikie maombi hayo. Kuna watu wanalia ili wapate kibali, maana wamekataliwa kila kona. Bwana, naomba unikumbuke mimi. Leo Bwana akakukumbuke. Yesu alikuja kuleta faraja, sio kuleta hukumu kwa watu wanaomwamini. Nachokizungumza leo, yamkini kuna mtu amekaliwa na mizimu, mizimu inasema hatokaa aende. Sikiliza nikwambie, liko jibu Yesu wa Nazareth analiweza kulifanya leo na akamsaidia mtu aliyokaliwa na mizimu. Yuko mtu aliyekaliwa na familia, kila anapojaribu kujitahidi mzigo umekuwa mzito. Leo Mungu akaondoa hiyo familia, akatawanya kila mmoja akaende kwao, ili wewe uende katika jina la Yesu. Maana siko familia, mtoto akiinuka kidogo kiuchumi anapelekewa binamu, anapelekewa mjomba, anapelekewa nani, anashindwa kuinuka. Hiyo ni roho ambayo inakuja kukushusha chini, sio roho ya mafanikio. Bwana akampiga hiyo nguvu, watu wenyewe wakaage bila kutaka. Hawanitaki sasa, mtumishi, hiyo ni roho ya ubaya, sio roho ya ubaya, hii ndio roho nzuri na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuchuma parachichi kwenye mti ambao hauna matunda, haiwezekani. Na kila tunda lililoko juu ya mti litachumwa lililokomaa, ambayo haijakomaa itaachwa, ili ikomae kwa wakati wake. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kilio chako kimefika kwa Bwana. Sema maombi yako yamefika kwa Bwana. Hapo vipi? Kuna muda unajichukia, unaona kama unapoteza muda kwenye hii dunia. Kuna muda unajichukia, unaona kama kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha. Sikia nikwambie, maombi yako yamefika kwa Bwana. Yuko mtenda maajabu, mtenda maajabu Yesu Kristo wa Nazareth, mtenda maajabu mwenye nguvu na mamlaka. Wote waliothetwa na kuharibiwa, yuko Yesu anayewatoa hapo. Wote ambao waliokuwa wamekaa chini kwa muda mrefu bila kuona tumaini na kitu cha kufanya, Bwana amewaridhia. Na nataka nitangaze, na wewe ambaye uliolewa na mume wako halali, alafu akatoka akaenda kuoa mke mwingine, huyo mke mwingine anaachwa katika jina la Yesu. Hawataki, wanasema mtumishi hamna, abaki tu huko, abaki huko arudi. Kumbe anatakiwa arudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa muda wa kukaa na kutengeneza maisha, hamwezi kutengeneza maisha mkiwa mmegawanyika gawanyika, si ndio? Leo nguvu ambayo Bwana ataiachia hapa, yeye mwenyewe utafika nyumbani atakushuhudia, anasema umefanya nini kanisani? Naambia Bwana ameingilia kati vita yangu. Kitabu cha Kutoka 3:7. Alafu sikiliza, ni kutoka, maana yake unatoka ulipo, maana yake ni kutoka. Yaani kutoka. Hivi ukiambiwa toka unafanya hii ni kutoka. 3:7 na kuendelea. Sikiliza hivi. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. God, Mungu anajua maumivu yako. Mungu anajua unachopitia. Mungu anajua unachopitia. Haleluya. Jamani, mimi nilikuwa hapa, mnakumbuka nilikuwa naendelea na ujumbe unyenyekevu, mnakumbuka au mkumbuka? Nikasema nitawafundisha kwa muda mrefu. Ghafla asubuhi, ambia nenda kaambie Mungu akumbuke.
Nenda kawaambie nimekumbuka mateso yao. Ghafla akaniambia tena, bahati nzuri nilikuwa nasubiri pale ofisini. Nikamwambia Yesu, maombi haya walioomba umeyasikia kweli. Moyo ulioumizwa leo unapata faraja. Moyo ulioumizwa leo unapata faraja. Mwili uliochoshwa leo unapata afya. Nafsi iliyofungwa leo inafunguliwa. Haleluya, watu wa kanisa. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sikiza, Farao anaweza kuwa sio Farao yule. Farao anaweza kuwa ni ugonjwa unaotutesa. Farao anaweza kuwa ni umasikini. Farao anaweza kuwa ni kukataliwa. Farao amegawanyika katika sehemu nyingi. Haleluya. Mungu akaona masikitiko, mateso ya wana wa Israeli. Leo mwana wa Israeli ni wewe. Mungu akuone leo. Mungu akuone wewe leo. Yote yaliyofungwa kuzimu, Bwana Yesu akayafungue. Waliosema haiwezekani huyu kuendelea, Mungu wangu leo fungue upande katika jina la Yesu. Nyie mmenisikia? Sikia leo ndio mweza leo ndio yenyewe. Kwa sababu gani? Kama nilikuwa naendelea na kitu kingine, Bwana ameleta kitu kingine, maana kuna kitu anakitaka akifanye, kuna kitu anataka akitende. Leo mwili wako unatakiwa ubaki na afya. Leo maisha yako yanatakiwa yawe maisha ya kubarikiwa. Leo maombi yako yanatakiwa yawe maombi yenye majibu. Sikiliza, wakati tunaanza kongamano nani agano, mwezi wa agano, mwezi ule wa agano, haitakiwa mtu mmoja aondoke humu ndani ili waseme ehe, unaona mwezi wa agano ndio agano lenyewe ndio hilo. Ah, haiwezekani. Glory. Hapa Mungu anaishi na ana nguvu. Hapa Mungu anatawala. Yale mateso uliyopitia, sijaanza wewe, walianza wa Misri, walianza Waisraeli. Mungu akayatazama akayaona, na sisi tuna angalia kwenye Biblia tunaona yale mateso. Sikiliza, walinyimwa haki zao, walinyimwa afya zao, walinyimwa mahitaji yao yale ya msingi ya kuyapata, kama vile ambavyo wewe umenyimwa haki ya kuomba, kama wewe ulivyonyimwa haki ya kutawala katika ulimwengu wa roho. Leo Mungu akasimame na wewe ukamshuhudia. Leo anataka akufungue wewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Huku ukijua nyakati zako ziko mikononi mwa Bwana leo, na ndio nyakati zake. Sikiza nikwambie, ukiachana na juhudi watu wanazozifanya, lakini hizo juhudi zina vipingamizi vingi kufikia malengo. Ni kweli sio kweli? Zina vipingamizi vingi sana. Yaani mfikiria kama watu wanataka kuoana, angalia hivyo vipingamizi vinavyotoka kwa wachungaji, si wazee wa kanisa, si familia, vinakuwa ni watu wanakwenda kutimiza kitu kitakatifu, lakini vipingamizi. Na nina shuhuda, baada ya ndoa kanisa linaparaganyika. Yaani kitu chema kinafanyaje? Hapa ninasema katika jina la Yesu, hapa ndipo mahali furaha ya wana wa Mungu itapatikana, kwa sababu Mungu anataka kuwatetea watu wake. Anataka kuwatetea watu wake. Wewe uliolia miaka mingi, wewe uliosema haiwezekani, eti anaomba anasema Huyu hatutaki aishi. Watake wasitake, wapende, watalazimishwa, watalazimishwa, kwa sababu hata ruhusa ya wana wa Israeli kutoka Misri hakupenda Farao, alilazimishwa. Na alilazimishwaje? Piga mzaliwa wa kwanza. Ruhusa haikutoka. Alikuwa anagomea wasitoke na hela, wasitoke na ng'ombe, wasitoke na punda, wasitoke na mbuzi. Yeye mwenyewe akasema, Musa, sikiliza, hawa jamaa sijui yaani pale Farao alijiuliza kama amepiga mzaliwa wa kwanza, kama mimi ningekuwa mzaliwa wa kwanza pale ningeenda. Kinachofuata akaona mimi ndio wa pili kuzaliwa hapa. Mungu anaweza kugeuza gia akasema wa pili wafuate, ndio siku wabaki wa kwanza, anza nao. Akasema Musa, sikiliza, chukua, sikiliza nikwambie, hatutoki tukiwa tuko empty, tunatoka tukiwa na umiliki na utawala kiroho na kimwili.